Kwa hiyo maelekezo mengine ni kwa Katibu Mkuu wa Wizara ya Mambo ya Nchi kuunda kamati nyingi ambayo itahusisha wataalamu watakaokaa chini kuweza kupitia mkataba mzima huu ambao unaendelea wa utaratibu wa uletaji wa magari.
Agizo hilo la Naibu Waziri Masauni limekuja kufuatia mapungufu aliyoyabaini katika baadhi ya gari ambazo zimetajwa kuwa na hitilafu licha ya kuwa ni mpya na hazijatumika. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam baada ya kumaliza ziara yake ya kukagua gari hizo katika chuo cha polisi kilichopo Kurasini na bandarini jijini Dar es Salaam, Mheshimiwa Masauni ameagiza kufanyika kwa ukaguzi wa kitaalamu kwa gari 119 za jeshi la polisi zilizopo bandarini na 53 zilizotolewa ili kubaini na kujiridhisha na ubora wa gari hizo.
Nimetoa maelekezo ya kuundwa kamati ya kuweza kufanya ukaguzi wa kina. Najua hatua ambayo imefikia sasa hivi ni hatua ya suppliers ambao ndio wao wamefanya huo ukaguzi, lakini ni dhahiri ukaguzi huu unahitaji kufanyika na wataalamu kutoka vyombo na taasisi mbalimbali.
Kwa mujibu wa maelezo aliyopokea naibu waziri, gari 5 kati ya 53 zilizokwisha tolewa bandarini zina hitilafu, huku 119 zikiwa bado bandarini hazijatolewa. Ziara ya Mheshimiwa Masauni ni utekelezaji wa agizo la Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli alilolitoa mwishoni mwa mwaka jana alipotembelea bandarini jijini Dar es Salaam. Kutoka Dar es Salaam, Amina Juma wa ZBC.